Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari.
Kikosi cha mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba, jioni hii ya leo kimefanya mazoezi yake ya mwisho kabla ya kuondoka nchini Tanzania kwenda nchini Msumbiji kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya soka ya UD Songo. Simba inatarajia kuondoka nchini Tanzania siku ya kesho kwa usafiri wa ndege ya kukodi. Mchezo utapigwa siku ya Jumamosi Agasti 10, 2019 majira ya saa 11 kamili jioni kwa saa za Tanzania. Hiko ni kikosi kamili cha klabu ya soka ya Simba kikiendelea kujinoa kabla ya siku ya kesho kuondoka nchini Tanzania kuelekea nchini Msumbiji. Lakini kubwa kuliko nimekusogezea kwamba katika Simba Day iliyofanyika hivi karibuni, kupitia taarifa ambazo zimepatikana kutoka takwimu zilizotolewa na kampuni ya Selcom, Simba imevuna zaidi ya shilingi milioni 376 kupitia tamasha lake la Simba Day lililohitimishwa uwanja wa Taifa juzi. Mashabiki zaidi ya 58,000 waliingia uwanjani kushuhudia mchezo huo. Takwimu hizo ni zaidi ya walizopata watani wao Yanga, ambazo mashabiki takriban 48,000 waliingia uwanjani na kuvuna shilingi milioni 283. Takwimu hizo pia zinafunga mjadala wa klabu ipi iliingiza mashabiki wengi ndani ya uwanja mara baada ya matamasha makubwa kabisa kufanyika. Hao ndio klabu ya soka ya Simba, mabingwa mara mbili wa ligi kuu Tanzania bara, pamoja na takwimu zao, pamoja na klabu ya soka ya Yanga mara baada ya matamasha yao kufanyika. Nani ameingiza zaidi? Simba wameingiza zaidi ya shilingi milioni 376, huku Yanga inasemekana wamevuna milioni 283.